Mtazamaji wangu, taarifa ifuatayo ni mojawapo ambayo tumekuwa tukiangazia pindi ilipochipuka, na ni kwamba visa vya mauaji ya kiholela dhidi ya wanawake humu nchini yameongezeka pakubwa, na huku kukiwa na hofu ya watuhumiwa kuonekana wakizurura mitaani kama ambao sio watekelezaji. Hilo linaambatana na kisa cha bintiye mwakilishi wadi mteule wa kaunti ya Kirinyaga Lucy Njeri. Mazishi yake Seth Nyakio yamefanyika leo ama yalifanyika awali Ruiru katika mazingira ya huzuni. Hemed Abdallah anatathmini hayo kwa kina.
Ndiwo ujumbe uliosheheni ibada ya mazishi ya marehemu Seth Nyakio Njeri, binti wa mwakilishi wadi mteule Lucy Njeri wa Kirinyaga. Waombolezaji walielezea kuongezeka kwa visa vya wasichana wadogo kuuawa huku wahalifu wakitembea huru.
We want to make sure that this actually does stop. Every day in the newspapers, we have pictures of people's daughters and sons who have been killed in mysterious circumstances.
Wakiongozwa na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru, familia, jamaa na marafiki walitaka hatua za haraka zichukuliwe dhidi ya ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake nchini. Waiguru alisema katika wadhifa wake ataishinikiza idara ya upelelezi DCI kutekeleza majukumu yake ipasavyo. DCI inanyoshewa kidole cha lawama kutokana na shinikizo la kuharakisha kesi ambazo hazijatatuliwa ili kuhakikisha kuwa wahusika wanafikishwa mahakamani. Katika matamshi yake, spika wa bunge la kaunti ya Kirinyaga Muteti Murimi pia alielezea wasiwasi wake.
We see those stones being turned. So I'm request you today as citizens of this country, please be counted. We must speak up and do something about it.
Aidha, katika uchunguzi mzito, Lucy Njeri alitoa matamshi ya kuashiria kuwa waliomdhuru bintiye kiasi cha kumtoa roho ni watu wa karibu naye.
And I'm telling you, amongst us, there are people who are named in the suspect of the said murder. And wherever you are here in this church, I can feel you. I can feel that soul. Maybe you came here to understand exactly what God does for us.
Mwili wa Nyakio uligunduliwa Jumatatu Agosti tarehe 14 na rafiki yake Feva Mwende katika chumba cha kukodi huko Biafra Estate mjini Thika. Uchunguzi wa maiti ulifichua kwamba alifariki kutokana na ukosefu wa oksijeni uliosababishwa na kunyongwa. Hemed Abdallah, NTV, Nairobi.